Tu ni mabadiliko ya vision kutoka A35 mpaka A75, A76 na A35 mpaka A36.
Mm.
Kwa hakuna kipya.
Okay.
Upya wake ni modern, new model. Hivyo bei ni vile vile.
Ukizungumzia ni modern, yani unamaanisha nini?
Ina maana kwa toleo jipya. Tumeachana A35 twenda A36.
Ah. Ah.
Na tumetoka A75 twenda A36.
Vilivyomo ndani ni vile vile kama.
GB memory yake ni vile vile.
Okay. Ulikuwa unataka kutia nyama hapo.
Nilikuwa nataka yani kama tumebadilisha ladha ya simu, lakini ni kila kitu yani the same, yani kila kitu kwa mle ndani, storage yake, RAM.
Ah. Mm.
The only thing ambacho tumeongeza au tumetia nakshi nakshi ni ile tu appearance yake.
Shape
Ah.
Yes. Watu walikuwa wanauliza sana nataka ZTE yenye macho matatu ya kianzio
mixer.
Okay.
35 45. Sasa hivi zitakuwepo, ndio kama hiyo hapo 36 ZTE 36 ambayo ndio ina macho matatu.
Okay.
Muonekano wake ni kama mtu ambaye kama shekutana na Tecno Spark 40.
Okay.
Yani kuanzia kwenye Tecno Spark 40 kwenda juu. Ambayo mtu alishakutana nayo Spark 40, Spark 40 Pro, hizo simu ndio muonekano wake ndio ulivyozileta kwa macho matatu, afu kuna namna fulani tuna
Mm. Mm. Kwani simu zenyewe za ZTE zilikuwa zina sifa gani? Mimi maana mwenyewe sijui.
sifa zake yani sasa nataka labda
Nataka sasa kujua hivyo vilivyomo ndani.
Sifa za ZTE. Sifa zake kwanza, simu yenyewe model yake inaitwa A35 ZTE.
Ehe. Mhm.
Ina sifa zake zipi? Ina GB 64, RAM 4 plus 2 additional. Lakini pia kwa keshi ilikuwa laki na themanini na muundo wake ina macho manne nyuma. Ila hizi sasa hivi ina memory yake ni ile ile, isipokuwa tu muundo wake wa nje ni tofauti na ile ya kwanza.
Okay.
Sasa hii ni macho matatu, sasa macho manne.
Mm. Tunazungumzia sasa vilivyomo ndani kwa maana ya kwamba ina ukubwa gani, ili mtu anapokuja kununua au anakuja kukopa ajue kwamba aha, alamu yake iko hivi, uwezo wake uko hivi. Ukinunua pia kuna ofa gani unaikuta ndani yake, ndio nataka kufahamu hivyo.
Okay. Kwa ndani 35 GB yake storage yake, au unaweza kusema GB kwa mtu rahisi kuelewa, GB yake au storage yake
Memory.
Eh.
ni GB 64. RAM yake ni 6, ambapo kwenye box unakuta imeandikwa 2 plus 4, kwa maana yake ina RAM 6, ambayo sasa ilikuwa kianzo chake unaweza kuchukua kwa miezi 12 au kwa mwaka.
Okay. Okay. Okay.
Yes, ambazo ndio ni pendwa sana kwa watu, ndio kama hii hapo vitu vyake vya ndani. Lakini ile ya 60 yenyewe ndani yake storage yake au RAM nani memory yake ni GB 128.
Okay.
Alafu RAM yake ni 4 plus 4, maana yake ni RAM 8. Yenyewe ilikuwa na macho matatu direct. Na of course ilikuwa na muundo kidogo tofauti na ile nyingine, ile ya 35.
Okay.
Yenyewe unaweza kuipata kwa shilingi 60 kianzio au 65.
Mm.
60 kama unataka kulipa kwa 60 unakuwa unalipa kila siku 1000 kwa mwaka mzima, au 60 unakuwa unalipa kila siku 1700 kwa miezi 6. Kwa hiyo unachagua wewe.
Okay. Du.
Na kwa upande wa ofa, mteja akilipia kwa A35 anapokea MB kwa ajili ya kuperuzi.
Eh. Mm. Mhm.
Ofa anapewa MB 100.
Okay.
Kila akilipia ile 700 yake anapewa MB 100 za kuperuzi WhatsApp na vitu vingine.
MB 100.
Na kwa upande hii kubwa yake A75 mtu anapewa ofa ya MB 150.
Mm.
Kwa hiyo kiperuzi ukishalipia tu aje tena faida bando hiyo hiyo unapata ofa ndani ya mwaka mzima, anakuwa na enjoy.
Okay. Sawa, mimi natakiwa kuwa na vigezo gani navyokuja ili kuipata simu hiyo kwa mkopo?
Vigezo ndio ni swali zuri. Vigezo ili mtu aje chukue simu ya mkopo, cha kwanza pia atakiwa awe na line ya Yas.
Mm. Okay.
Anaipataje? Pengine alishakuwa nayo, kama hana akija ofisini pale atapatiwa.
Mm.
Ili apatiwe line lazima awe na namba ya NIDA.
Okay.
Bila NIDA hauwezi kusajili line. Kwa hiyo mteja kuna option mbili, anaweza akawa nayo line yake akachukulia simu, au pia akawa hana line akaja ofisini akawa na NIDA, tutamsajilia anachukua simu hapo hapo.
Mm.